Hello everybody, again it's your boy from abroad Chapesa. Nimekuletea news update ambayo kuna video ikitrend hapo Instagram. Imepostiwa baadhi na watu mastaa wakubwa ikimuonesha kijana mmoja aliye jiokoa kwenye tukio la kutekwa. Kuna wajamaa watatu walimfuata na gari wakiwa wana bastola pia wakiwa wamejivalisha kama maskari.
Enda kuuawa! Enda kuuawa! Ai! Enda kuuawa! Saidiani, enda kuuawa! Sijui.
Kama msasi hapo tutakuua.
Hamna! Saidiani! Saidiani!
Sisi maskari wewe vipi?
Sasa gogoni! Mama saidiani na gogoni! Sio chapo.
Twende gogoni. Twende gogoni.
Eh! Saidiani!
Tutakupata.
Lakini hili tukio kiungwana sio sahihi, na serikali inaweza ikafanya kitu kikubwa sana kwenye kitu kama hichi. Hili tukio wananchi nao sometime, hebu mpende kuteteana. Tuseme kuna watu wengi walikaa walomzunguka wakiwa wanaangalia lile tukio bila kumsaidia, na alikuwa anapiga kelele, bana, anaenda kuuawa, anaenda kuuawa. Sasa hii sio tukio la kiungwana kabisa, na jamii, hebu tujaribu kujitetea. Tuna haki ya kuuliza askari polisi nini mnachokifanya hapa ili mwepushe madhara. Kama angeshindwa kujitetea, what could happen right now? Angekuwa amekufa ama anything could happen. So vitu kama hivi naomba na tunaiomba serikali ifanye kazi juu ya hii na ikemee, na pia wana mitaa, majirani, muwe na midomo ya kuongea, speak up, kwa sababu usipojiongelea hakuna atakayekuja na akatetea haki yako. Ilikuwa ni haki yake yeye kukataa, kwa sababu walivyokuja walimtia shaka na hawakuwa na magwanda, lakini walivyovaa, walivyojitambulisha ni kama askari polisi. Kwa hiyo serikali tunaomba ifanye chochote kuhusu hili jambo. It's not fair. We need to speak out. Thank you. That's all I have for today. Again, usiache kutufollow kwenye mitandao yetu ya kijamii. Is your boy from Apro Chapesa. Bye bye until next time.